Kwa ajili ya ukarabati. Baba, tunakushukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Kuna mambo mengi Mheshimiwa Rais ambayo unatufanyia. Mbeya imekaa vizuri, umetupa watendaji wazuri, mkuu wa mkoa na mkurugenzi wameiweka Mbeya safi, haichafuliwi tena na siasa. Asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tuna kero chache, naomba nitumie muda huu kwa niaba ya wenzangu kueleza kero katika eneo letu zinazotusumbua wananchi wako. Kero ya kwanza ni stendi. Mheshimiwa Rais, hapa tulipo tuko barabarani. Tulikuwa na maeneo yaliyo wazi, maeneo ya Kibonde Nyasi, tulikuwa na eneo ambalo lilikuwa kubwa, lilikuwa linatumika na shughuli za jamii, lakini tulikuwa pia na eneo la Mchina. Yote maeneo yamechukuliwa na watu binafsi. Na kwa sasa Mheshimiwa Rais, wafanyabiashara ndogo ndogo, wakina mama wanapanga ndizi zao barabarani, mabasi yanasimama hapa, malori yanasimama hapa. Hatuna mahali ambapo mabasi yanaweza kusimama na watu wakawa salama, Mheshimiwa Rais. Na kwa sababu hiyo Mheshimiwa Rais, tuna eneo kubwa la kilimo. Tunaomba Mheshimiwa Rais, ikikupendeza useme kitu, tupate hata hekta 10 tu tujenge stendi kuu. Mheshimiwa Rais, kero ya pili ni barabara. Bonde la Uyole lenye kata 6 hatujawahi kupata hata mita 50 za kipande cha lami, hatujawahi Mheshimiwa Rais. Nakumbuka Mheshimiwa Rais ulipopita mwaka 2015 kwenye kampeni, uliahidi kwamba utatupa kilomita 10 katika jiji la Mbeya kwa lami. Sasa Mheshimiwa Rais, kwa heshima yako, tukitambua kwamba wewe ni mtekelezaji wa ahadi, tunaomba hata kilomita 5 zije katika kata za Uyole zile ambazo ulituahidi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa sababu ya maji tunayopata, ila kasi yake ni ndogo na wakati mwingine hayatoki kabisa. Tunaomba maji katika bonde la Uyole yaendelee kutoka Mheshimiwa Rais, na wananchi wafaidike. Lakini pia Mheshimiwa Rais, hatuna kituo cha polisi. Kituo tulichopo pale ni kidogo sana, tena kimewekwa X kwa sababu kiko barabarani. Huenda Mungu akipenda itakuwa wilaya ya Uyole. Tunaomba kituo kikubwa, eneo la kujenga kituo cha polisi Mheshimiwa Rais. Kero ya tatu Mheshimiwa Rais ni shule. Katika kata yetu ya Nsalaga na kata zingine wananchi wanajitolea sana kujenga shule. Pale mlimani Mheshimiwa Rais panapoonekana tuna shule ya msingi inaitwa Itezi Milimani. Ile shule ile wananchi wamejitolea, lakini haijafunguliwa kwa miaka 6 sasa, miaka 3 sasa. Wamejenga madarasa 3, wamejenga vyoo, wamejenga vyumba vya walimu, lakini haijafunguliwa. Watoto wanatoka kilomita 7 kuja kusoma huku na wengine wamepanga hapo. Ikikupendeza utamke neno ili shule ile ifunguliwe Mheshimiwa Rais. Tunashukuru kwa ajili ya umeme. Tumepewa umeme, ila kasi ya uwekaji wa umeme ni ndogo sana. Katika kata ya Nsalaga wananchi 2500 toka mwaka jana wamechukua fomu na kusuka waya, lakini ni wananchi 50 tu ambao wamewekewa umeme. Naam. Basi Mheshimiwa Rais, niombe kwa heshima na taadhima, nikijua kwamba Mheshimiwa Rais tunakupenda na wewe unawapenda wananchi wanyonge. Naamini hayo machache tuliyoomba wananchi wa Nsalaga, wananchi wa kata za Uyole, utasema neno Mheshimiwa Rais. Kwa niaba yao napiga magoti. Asante Mheshimiwa Rais.
Uyole oye! Uyole oye! Ndugu zangu wananchi wa Uyole, kwa vile nimesimama hapa leo, nianze na kushukuru. Tunaambiwa tushukuru kwa kila jambo. Kwa hiyo ninawashukuru sana ndugu zangu kwa kura nyingi mlizonipa mwaka 2015 ambazo zimeniwezesha mimi kuwa rais wenu Ninawashukuru, sina cha kuwalipa bali ni kuwafanyia kazi ndugu zangu. Jina la Uyole linajulikana Tanzania na dunia nzima. Uyole ndiyo mahali palipokuwa na kituo kikubwa cha utafiti. Nasema uongo ndugu zangu? Uyole inajulikana. Lakini leo nimesimama hapa hapa Uyole. Diwani wenu amejieleza vizuri. Ameeleza vizuri kwa changamoto. Tumefanya mengi. Lakini ninachotaka kuwaeleza ndugu zangu, ahadi ni deni. Mimi niliahidi na ninyi mkaniahidi. Ahadi yenu ninyi hamkuitekeleza. Ahadi yenu hamkuitekeleza. Mnajua ni ahadi gani ambayo hamkuitekeleza? Mnanielewa ndugu zangu? Lakini yaliyopita si ndwele. Tumezaliwa upya. Mimi nataka niwaahidi ndugu zangu wa Uyole, yale yote niliyoyaahidi na hata yale mengine ambayo sikuyaahidi nitafanyia kazi na kuyaanza kuyatekeleza. Hata hii barabara, hili ni jiji, huwezi ukawa na barabara ya laini mbili tu, lakini ahadi zenu ninyi huwa hamtekelezi za kutengeneza barabara. Mnanielewa? Lakini ahadi zenu za kusafisha barabara ili litengenezwe vizuri huwa hamtekelezi. Huo ndio ukweli, wala sitaki kuwaficha. Tulikubaliana tukaahidiana, na ndiyo maana mimi mliponichagua nikaanza kutekeleza yale ambayo niliahidi. Ahadi ya kwanza ilikuwa ni kutoa elimu bure kwa watoto wetu. Watoto wa hapa wanalipa ada au karo ya shule? Hiyo ni ahadi niliyoiahidi. Kwa hiyo watoto kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari wanasoma bure, kwa sababu fedha zinatolewa na serikali bilioni 23.86 kila mwezi. Tukatoa ahadi zingine za kuongeza huduma za afya na kuongeza bajeti ya madawa. Bajeti ya madawa ikapanda kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Tumejenga vituo vya afya hata hapa mkoa wa Mbeya tumejenga vituo vya afya 14 na kimoja kimejengwa katika kata hii ambacho mheshimiwa diwani amezungumza, tukatoa milioni 500. Ahadi yangu na ya serikali yangu tukatimiza. Kuna swala la umeme tumeanza, lakini nataka niwaahidi na nasema hapa hapa na mawaziri wangu wananisikiliza hapa, katika mradi wa REA awamu ya tatu, vijiji vyote vilivyoko kwenye jiji la Mbeya tutaviwekea umeme. Ili nawaahidi ndugu zangu, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Hili swala la barabara, mapokezi niliyoyapata Uyole, mapokezi niliyoyapata Mbeya, siwezi kuwatupa ndugu zangu. Hata hili swala la barabara kupanua kuwa na njia nyingi zaidi, hili ni jiji, ni lazima tulitengeneze kijiji. Ninawaeleza ndugu zangu, nasema kwa dhati kabisa, na tuendelee kumuomba Mungu tuyatimize haya tuliyoyaahidi. Lakini tuna mpango mwingine wa kutengeneza diversion ya kutoka Mbarizi kuunganisha kule ambako kukwepa ule mlima Nyoka kilomita 40, na kwenye bajeti ya mwaka huu tumeweka fedha kwa ajili ya kuanza feasibility study na detailed design, lakini pia tutaanza kuitengeneza. Ni kilomita 40. Hatutaki wananchi wa Mbeya wawe wanapata ajali kila siku, watu wanakufa.
Tumechoka kulia, kulia kuna mwisho wake. Serikali haiwezi kashindwa kutengeneza kilomita 40, tumetengeneza makilomita maelfu. Ninawaahidi ndugu zangu, tutalifanya. Mambo ni mengi. Swala la maji, waziri wa maji ameshaeleza na yuko hapa. Hebu nyosha mkono wa kuone Profesa Mbarawa. Nina mheshimiwa mkuu wa mkoa wa hapa, ni kijana mchapakazi. Nina waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo yuko hapa. Nina naibu waziri wa ujenzi anayehusika na barabara, na ndiyo maana napita naye humu kuandikwa, yuko hapa. Nina waziri wa kilimo anayeshughulikia na mambo ya pembejeo ikiwepo mbolea. Wananchi hapa mnahitaji mbolea, na kwa mwaka jana mlipata mbolea kidogo kuliko ile mnayotakiwa kupata. Lakini niwaombe na ninyi mnapoipata ile mbolea msiiuze kwenye nchi jirani. Lakini nafahamu umuhimu wa mbolea kwa sababu wananchi wa Mbeya, jamani, ninyi ni wakulima wazuri mno sana, na hili mimi nawapongeza. Kwa hiyo waziri Hasunga yuko hapa na ni jirani yenu tu, anatoka Mbozi hapa. Nimekuja pia na mheshimiwa naibu spika Mheshimiwa Tulia, naye yuko hapa. Nimekuja pia na naibu waziri wa utumishi anayehusika na watumishi wote Tanzania, yuko hapa, Mheshimiwa Mwanjelwa. Nimekuja pia na waziri wa madini Mheshimiwa Biteko, naye yuko hapa, na viongozi wengine wengi. Ndugu zangu wa Mwanjelwa na ndugu zangu wa Uyole na wa Mbeya kwa ujumla, naomba muamini tuko pamoja na ninyi. Kikubwa kilichopo, tusimame pamoja, tuijenge amani yetu, umoja wetu. Hata hiki kituo cha Uyole tunataka tukiimarishe, na kwenye bajeti ya mwaka nafikiri mmekitengea fedha. Ndugu zangu, naomba muamini, maendeleo hayana chama. Sisi wote tunahitaji maendeleo, lakini nina uhakika maendeleo ya kweli yataletwa na kiongozi kutoka Chama cha Mapinduzi ambaye atawajibika kuwatumikia Watanzania wote. Ndugu zangu wa Mbeya, mimi nataka niwaeleze ukweli. Tunachokihitaji Watanzania sasa hivi ni maendeleo. Tumechelewa. Ukitengeneza barabara hata Chadema atapita mle. Ninashangaa hapa kukosa hata kituo cha mabasi. Nashangaa. Nilitakiwa mimi niwaulize, yaani niwe mbunge wa hapa nishindwe kusema hili eneo sasa litakuwa la kituo cha mabasi watu wafanye biashara, nishindwe, kwa sababu majukumu mengine ni yenu. Ukikosea njia unaweza ukaenda halafu ukarudi. Ukikosea ndoa unaweza ukashitu ukatafuta mwingine mshikaji. Lakini yako mambo ukiyakosea majuto yake ni makubwa. Majuto yake ni makubwa. Yaani hapa stendi nayo mpaka rais azungumze. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa nini hakuna kituo cha mabasi hapa?
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kama ulivyomsikia Mheshimiwa Diwani alikuwa analalamikia eneo fulani hapa ambalo hilo eneo kwanza walikuwa wameliweka kwa ajili ya soko, lakini pia hilo eneo walikuwa wanataka iwe stand, na baadaye hilo eneo likawa sasa lina viwanja vya watu, viwanja 6, na kiwanja kimojawapo ndipo ilipojengwa ofisi ya kata hii ya Uyole. Na hivyo viwanja vitano vilimilikishwa miaka 1990, na ilipofika mwaka 1996 huyu aliyekuwa amemilikishwa mmoja ambaye anaitwa Malekela aliwauzia Wachina, na kwa mantiki hiyo hawa wananchi wetu wa Uyole wakawa wanaona lile eneo bado inabidi lirudishwe kwetu. Kwa hiyo tukapiga mahesabu ya kulipa fidia, tukagundua kwamba ili tuwe tuna soko pamoja na stendi katika eneo hilo, Inabidi tulipe fidia ya milioni 539. Sasa tukagundua kwamba hizo fedha ni nyingi mno na hatuwezi kulipa. Kwa hiyo ndani ya kikao cha baraza hilo la madiwani wakakubaliana wao kwamba sasa tuje tumege kidogo eneo la shule ya msingi Uyole ili ndio litumike kwa ajili ya kuweka stendi na pia liwe ni eneo la soko. Alichoongezea Mheshimiwa diwani ni kuomba pia eneo jingine ili liongezeke nalomilikiwa na chuo cha Uyole. Kwa hiyo hayo ndio maelezo Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo chuo cha Uyole hamkitaki ninyi hapa Uyole. Sasa mbona mnataka kukimega? Lakini lile eneo, kwani sheria namba 4 na namba 5 ya mwaka 99, sheria ya ardhi inaruhusu kummilikisha ardhi mgeni? Kwa hiyo stendi hapa hamna. Lile eneo lina ukubwa gani? Mkuu wa mkoa, lina ukubwa gani hilo eneo la Wachina na wanani?
Ni zaidi ya square mita 2000.
Kwa mita 2000.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama eka ngapi? Nusu eka. Kwa hiyo kituo kinachohitajika ni cha magari tu madogo madogo.
Ni padogo. Ni cha mabasi haya madogo madogo yanayokwenda njia hii, lakini mabasi makubwa ni 88 hiyo hapo tunayo.
Hapa panakaa nani hapa? Nauliza hapo ni pa nani hapa? Hapo kuna nani hapo? Nini? Eneo la kilimo linaenda mpaka wapi? Hili ni eneo la kilimo au eneo la barabara? Anyway, ndugu zangu, nikitoa jibu la haraka nitaharibu. Naomba mniachie hili leo nilifanyie kazi na wataalamu wa ardhi, tutalipatia ufumbuzi. Lakini kama bahati nzuri hili swala lingekuwa limeletwa kwangu mapema, inawezekana ningekuwa nimeshatoa majibu zamani. Sasa mniachie, lakini ninajua mmenielewa. Hamjanielewa ndugu zangu? Hamjanielewa kabisa. Mbeya Uyole hawatakiwi watu wake wanalalamika hivi. Mara pa kufanyia biashara hakuna, pa kufanya nini nini hakuna. Wakati wanachapa kazi, wanafanya kazi kubwa. Nimezisikia hizo changamoto, naomba mniachie ndugu zangu. Lakini ahadi, ahadi, ahadi. Wangapi wamenielewa? Tunyoshe mikono. Uyole oye! Uyole oye! Nimeyasikia maombi yote yote, nimeyasikia. Hata ulipochomekea la wilaya sijalijibu, lakini nimelisikia. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Endeleeni kufanya kazi ndugu zangu, tushikamane. Mungu yuko pamoja na sisi kwa ajili ya maendeleo ya Mbeya. Na mimi nataka kuambia kutoka moyoni, Mbeya ninaipenda sana, Uyole ninaipenda sana. Mungu awabariki sana. Nina mikutano mingine kule Mbeya, kule mbele mpaka Kyela. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Uyole oye! Kwanza Uyole inapendeza. Haya magorofa yote hayakuwepo. Awamu House nini, haya yote hayakuwepo siku za nyuma. Hongereni sana wana Uyole na Mungu awabariki sana.
Mpole mwenye huruma Mungu katupatia, mtetezi wa